Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Huu ni mchezo baada ya ligi kupumzika, Simba wanacheza mchezo wao watatu wa kirafiki baada ya kucheza dhidi ya Bandari katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakacheza dhidi ya Mashujaa katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, na michezo yote hii wakishinda kwa bao 1-0, na leo hii wanacheza dhidi ya Black Eagles. Zipo tayari kwenye pitch na Simba Sports Club wamefanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chao ambacho Pascal Wawa pamoja na Tyron kutoka kule Burundi. Mashabiki wa soka Kigoma wakiwa wamepata fursa ya kuwaona Simba katika michezo miwili. Simba Sports Club kabumbu ikiwa inaanza katika uwanja wa Lake Tanganyika, ni Simba dhidi ya Aigle Noir ama Black Eagles kutoka kule Burundi. Mpira ambao unarejesha nyuma kidogo, Wilka aweze kunasa, lakini wamekaa imara Black Eagles.
Na wewe naye unasema nini?
Jaribu kwenda kupambana Bujebi Mark Olivier Timana Neta anafanikiwa kuweza kumdhibiti Olivier, inakuwa ni goal kick.
Maanake dakika pale kwa nani yuko
Wilka lakini mpira ambao anarejea kuja kupiga unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Jaribu kuweka mbele kwa Tyron Santos, lakini anakaa imara nahodha Hitima na Hamza. Tyron Santos anakuja kutibua mipango Gerson Fraga Kahata France, kichwa nafasi la kwenda juu kucheza mlinda mlango, wachezeka ndivyo sivyo kwa Mlilva. Gerson Fraga Pandemla amejisahau kuja kupitia, zinakamilika katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki baina ya Simba mabingwa wa Tanzania bara. Anakwenda nje kijana Joseph Peter na nafasi yake ikichukuliwa na Yusuf. Ya pili katika uwanja wa Lake Tanganyika, mchezo wa kimataifa wa kirafiki Simba dhidi ya Aigle Noir kutoka Burundi, milango ikiwa bado ni migumu, pengine kipindi hiki cha pili tunaweza tukashuhudia chochote. Kwa mpira kwa Wilka kwa ni mgumu, kushaujeza ndani huko, anakamata mlinda mlango Ndize, bado kuendelea kutafuta namna penyeza ule mpira kwa Wilka da Silva, mambo yamekuwa ni mazito bado. Musaga Henry, Mark Olivier, Rahim Ajib kushaweka ndani huko, Demla umedhibitiwa Gomba, yeye dhidi ya nahodha Hitima na Hamza, anamtingisha Ajib. Gomba. Ibrahim Ajib safari anauchinja ndani huku Kenneth Juma kichwa chake kilikwenda. Wamesalia watatu, Sharaf, Ibrahim Ajib na Haruna Shamte. Ajib jaribu kupenyeza lakini haujapenya. Rashid jaza tena ndani, anautenga Gerson kwenda nje ana ile na Ibrahim Ajib Migomba. Ajib bado anajaribu kwenda, Ibrahim Ajib Juma kona,
Baki hawafanyi show.
Gerson Fraga nakataa. Widege Simon anakwenda kucheza kona ile, Ibrahim Ajib Ndemla amekaa imara Aigle Noir na Warundi wa.
Sare bila kufungana katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Mabingwa wa Burundi wakiweka mazingira magumu kwa mabingwa wa Tanzania Bara kupata ushindi wa tatu mtawalia katika michezo mitatu ya kirafiki. Sharafuddin Ali Abdurrahman Shiboub ambaye alifunga bao la ushindi.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.